Types of prayer that you must pray for your family deliverance. When we talk of deliverance, deliverance is uprooting anything that God has not planted in your family. Yesu anasema, na kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. So yule ambaye atang'oa ni yule ambaye amecooperate, amekubaliana na Mungu, ameokoka, amekataa dhambi, amesamehewa na ameingia katika ufalme wa Mungu. Hapo ndio huyo mtu Mungu atamtumia kuweza kuleta the difference that is needed in your family. Yesu anaongea na Petero, anamwambia Petero, shetani amekutafuta akusiage kama ngano, lakini nimekuombea utakapookoka, utakapokombolewa, komboa ndugu zako. So katika haya maisha lazima ujue kwamba Mungu ametuleta katika ufalme wake ili tulete mwangaza, ili tulete revival, ili tulete victory ya Mungu katika maisha ya nyumba yetu. Inawezekana leo umeokoka na kwenu kumejaa giza, kumejaa ulevi, watu hawaendelei. Sasa Mungu anataka akutumie as the agent of change to bring that change that God desires in your family. So wakati Mungu amekuokoa, hajakuokoa tu usikie vizuri. Hajakuokoa tu ukae pale usemange tu umeokoka. Amekuleta pale akiwa na kusudi. Kuna mission. That is what is called mission of God. That is the mission of God. Na hiyo mission ya Mungu anaanzanga kwa kuokoa mtu katika familia. Sema, I am a person on a mission. Sema, I am a believer on a mission. We are called to begin the mission of God in our family. Maana kila familia Mungu anataka watu wakombolewe. Hataki shetani aendelee kutawala pale. Hataki shetani aendelee kuwa na kiti pale. Maana kuna mboma ambao hiyo mboma yenyewe ni makao makuu ya shetani. Biblia inasema, napajua mahali unapoketi ni mahali ambapo shetani ukaa. Ni mahali penye kiti cha enzi cha shetani. Kuna mboma ambazo ni makao makuu ya shetani. Sema kuanzia leo. Hey, sema kuanzia leo. Huyo shetani wa kwetu ataondoka. Sema makao makuu ya shetani yatakuwa makao makuu ya Mungu. Revelation chapter 2 verse 13 anasema, I know where you live. You live where Satan has his throne. But you are true to me. You did not refuse to tell about your faith in me, even during the time of Antipas. Antipas was my faithful witness who was killed in your city, the city where Satan lives. Kwenu inawezekana wewe ni makao makuu ya shetani, lakini kuanzia leo tunangeuza itakuwa makao makuu ya Mungu. Imani yako haikai kama uko tayari kungeuza. Sema kwetu hakutakuwa tena makao ya shetani. Kuanzia leo nyumba ya mama yangu itakuwa makao makuu ya Mungu.
Napajua ukaapo, ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
Ndipo penye kiti cha enzi cha shetani.
Nawe walishika sana jina langu,
Nao walishika sana jina langu,
wala hukuikana imani yangu,
wala hukuikana imani yangu,
hata katika siku za Antipa shahidi wangu,
hata wakati wa Antipa shahidi wangu, mwaminifu wangu,
mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu,
aliyeuawa kati yenu,
hapo akaapo Shetani.
hapo akaapo shetani. Kuna watu wengine mboma zao ni makao makuu ya shetani. Na ndio unaona watu wengi wanakuanga na a lot of irritation the moment neno la Mungu linaanza kupenya katika maisha yao.
Unaona anapatwa, anashikwa na shughuli nyingi. Bwana asifiwe sana. Maana shetani huwa anajua the power in the word of God. Neno la Mungu wapendwa lina nguvu. Wakati ambapo umelipatia nafasi katika moyo wako na umekubali kulitii, mimi nakuambia ukweli ya kwamba hakuna mlima mbele ya mtu anayemwamini Mungu vizuri. Sema amen. Wale watu ambao sio kaumbwa, nimesema kuna watu ambao tofauti yao na ule mtu hajaokoka ni kwa sababu wanaingia katika nyumba ya Mungu. Otherwise they are totally not engaged to anything meaningful. Anything that can change their life from point A to point B. Maombi yangu ni kwamba kuna giza litatoka maishani mwako. Nasema kuna giza litatoka katika maisha yako. Sema amen. So kuna watu wameokoka kama huyu mtu ambaye Mungu anaongea naye na anamwambia wewe haukukana imani yangu, lakini mahali ambapo unaishi ni makao makuu ya shetani. Yaani mahali ambapo umezaliwa ni mahali ambapo hao watu wanaweka uganga juu sana. Mahali ambapo umezaliwa na ukaokokea katika nyumba ya wachawi. Boma yenyewe ni kama brewery. Yaani mahali ambapo ni papombe. Yaani utenda dhambi ule uko katika ile mboma, ni Mungu tu akusaidie. Praise the Lord. Unajua nilisema wakati niliokoka kwetu kulikuwa na giza baya sana. Na maombi ya kwanza ambao niliomba, nataka nikufundishe leo ili upate hata wewe kuombea nyumba yenu na giza liondoke. Praise the Lord. Na hayo maombi yanaitwa prayer of dedication. Maombi ya kuweka wakfu nyumba ya mama yako. So wakati ambapo niliokoka, kwetu kulikuwa ni makao ya adui, ni makao ya shetani. And I went before God, and I knelt before God, and I began to pray and to repent on behalf of my family members. Nikaanza kutubu kwa sababu ya maovu ambao wamefanya, waganga ambao wameleta pale, vitu ambavyo ni vya kumkufuru Mungu. Kwa maana kuna mboma ambazo ziko na kinga ya mashetani. Kuna mboma ambazo zimechimbiwa vitu na waganga. Inawezekana sio wewe ambao uliwaleta, lakini baba yako, lakini babu yako. Jambo la kwanza unapookoka, kama lazima maisha yako yawe tofauti, you must overthrow the kingdom of darkness in that home. Deuteronomy 12 verse 1 to 2.
Vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakitumikia miungu yao
Vunjeni kabisa mahali popote waliyekuwa wanaabudia miungu yao,
mataifa mtakayoyamiliki,
mataifa mtakao yamiliki, juu ya milima mirefu, juu ya vilima,
juu ya milima mirefu na juu ya vilima na chini ya kila mti wenye majani mabichi.
na chini ya kila mti wenye majani mabichi.
Nanyi vunjeni madhabahu zao,
Nanyi vunjeni madhabahu zao,
zibomoeni nguzo zao,
mbomoeni nguzo zao,
na maashera yao yateketezeni
na maashera yao myateketezeni kwa moto,
kwa moto, na sanamu za kuchonga
na sanamu za kuchonga
za miungu yao zikateni,
za miungu yao zikateni,
na jina lao livutilieni mbali na mahali hapo.
na jina lao mlifutilieni mbali na mahali hapo. So unapoangalia hapo utaona ya kwamba the first thing, kama lazima wewe ufanye kazi ya Mungu na upate kuwa ukose zile attacks, yaani ukoseshe shetani randa ya kukujenga kwako. Ndio unaona, kwa maana kuna watu wengi wanakuambia, pastor, nimeokoka lakini mimi unyongwa na mapepo. Hiyo inakuambia kwamba ni ile madhabahu yao inaona wokovu wako, umekuja kuleta ukombozi, na kwa hivyo yataanza kukuattack. Kwa hivyo the first thing, pray a prayer of what? Of repentance and dedication of your home.
So Wakristo wengi baada ya kuokoka wanajijali wenyewe tu. Unajali maisha yako. You don't pray for your brothers. You don't pray for your sisters. You don't pray for your family. Let me tell you something. Hakuna mtu ametoka kwa mti. Every one of us comes from somewhere. Praise the Lord. Na kabla haujakuja duniani, kuna wale watu waliokutangulia. Kuna maagano waliweka kwa sababu yao na kwa sababu ya vizazi vyao. Kuna vitu, kuna madhabahu waliweka, kuna viapo walifanya, kuna madhabahu waliinua kwa sababu yao na kwa sababu ya vizazi vyao. Ndio nasikianga unaweza ukapata mtu ambao ni wa generation ya tatu kutoka kwa mtu alikuwa mganga, unasikia amekuwa mganga. Na wengine, let me say, kama kuna nguvu ambayo nimeona inasumbua sana ni ulimi wa urogi. Ulimi wa urogi unasumbua hata Wakristo. Kuna Wakristo wanapata akisema kitu yako kama ilikuwa mzuri lazima itaharibika, kwa sababu yeye akona connection na madhabahu yaliyotumika huko nyuma kuroga watu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli wewe hujakuwa mganga, lakini sasa ona bila ukisema kitu ya mtu inaharibika. Na kuna watu wengine napatanga hata watu wakikuhusisha tu kwa kitu yao, mambo yako yanaharibika. On Friday kuna ndugu alikuja kuniona na akaniambia, "Pastor, nimeangalia katika maisha yangu na mimi nimeokoka, lakini kuna kitu kimenishangaza. Nimeajiriwa kazi, hii kazi nafanya leo ni kazi ya nne, na kila kazi nikiingia ufungwa. Yaani ule mtu ananiajiri na baada ya muda inafungwa." Alikuwa ni jamaa anachoma nyama, na kuna soko, kasoko kako pale nyuma kalikuwa kanauzwa vizuri akiendelea. Wakati tu aliingia tu hivyo kalizimika mpaka hata bosi yake akamwachia hiyo kazi. Bosi akamwachia, akaenda kuuza kilabu. Bosi akaacha biashara yake akaenda kukua mtu wa kuuza kilabu, kuajiriwa. Jamaa akaendelea endelea, baada ya miezi 2-3 akafunga na hiyo soko yote. Ukienda pale bypass utapata kuna mahali palikuwa panachoma nyama, saa hii hata hakuna kitu hata moja. The whole building, ghorofa mzima yote imefunga. Akatoka hapo akaenda akaajiriwa pale Canopy, pale Zimmerman. Saa hii imefungwa yote yote, hakuna mtu ako huko. Akatoka hapo akaajiriwa pale Allsops, ikafungwa yote. Saa hii amekuja kutafuta kazi nyingine hapa, saa hii ni ya nne. Na unajua tunaongea kuhusu lini? Kutoka mwezi wa kitu 10 last year, biashara zote zinazama kabisa. Yaani unajua siongei kuhusu ati kufunga katika biashara kamoja, soko yote inafungika. So kuna watu napata huyo mtu ako na kianointing cha aina fulani cha uharibifu. Unapata hata unaweza ukapata jamaa anakuja kwako, msichana anakuja kwako akiwa anaendelea vizuri, wacha muanzane, ataisha kabisa. Sema satanic anointing, die by fire. Sema die by fire. Kuna watu wako na roho ya Jona. Wakati Jona aliingia ndani ya safina, mambo yaliharibika, lakini alipotolewa nje ya safina, safina ikaendelea vizuri, watu wakaendelea vizuri. Kuna watu ukijifunganisha na wao utaanza kupoteza. Maombi yale naombea wewe siku ya leo, eh? Nasema maombi yale na kuombea siku ya leo ni kwamba mtu yeyote amembeba kisirani hataingia maishani mwako. Sema kila mtu aliyetumwa na shetani na amembeba roho ya kisirani kubomoa maisha yangu, fire is on them. Yaani Mungu ahakikishe hawataingia kwa maisha yako. Kuna watu wanaingia kwa maisha yako, maisha yako tu inasambaratika. Kama huyo jamaa, wewe niambie, soko ya kwanza, soko ya pili, soko ya tatu.
Praise the Lord. So Mungu akamwambia kwamba nataka uweze kufunja kila mahali wale walikutangulia waliabudia miungu yao, madhabahu walioinua, maangano walioweka, ondoa mpaka uondoe jina lao. Kuna watu ambao katika maisha yao roho ya kuroga, yani kianointing cha uharibifu kinatembea na wao kila mahali wanaenda, kwa sababu ya madhabahu ambao hawajaharibu na kudedicate nyumba zao kwa Mungu. Na watu hawa kuna jinsi nimeona mara nyingi wanakuanga na problem ya kuomba. Wanakuanga pia na problem ya kuconcentrate kusoma neno la Bwana au kufundishwa kitu chochote cha faida ambacho kinaweza fanya wakombolewe, wanakuanga ni ngumu kwao. Anaweza soma gazeti mzima, anaweza ona taarifa hata lisaa zima na kitu, lakini wacha mahubiri ya kuja kwa TV, unaona anamboeka, analala kabisa. Akichukua Biblia hawezi akaisoma, kwa maana yako maagano yanasema ya kwamba atakaoleta injili, atakaogeuza maneno ambayo tumesema, maana shetani ako na mission katika ile mboma. Siku ya leo we going to overturn every satanic plan in the name of Jesus. Sema satanic mission in my family, I command you, be overturned now in the name of Jesus. So covenants, generational curses ambazo zilizungumzwa huko, madhabahu ambayo yaliinuliwa kule kupitia waganga walioletwa kule wakaganga, wengine hata walikuwa na majini, wakakuja wakaacha majini pale katika ile mboma, na nyinyi mnaanza kuhangaika. Ninataka nikuombee Mungu akupatie neema ya kudedicate mboma yenu katika jina la Yesu. Praise the Lord. When you dedicate your family to God, you disconnect them from the gods they served. Praise the Lord. Unawa disconnect. Na ndio unapata ya kwamba usipo disconnect, utakuja utapata ya kwamba kama baba yako alikuwa mlevi, umezaa katoto ka kiume kanaingiwa na hiyo spirit ya ule ulevi wa baba yako, maana ilikuwa ni dedication fulani kuzimu. Praise the Lord. By the way, pombe katika kuabudu kwa watu wa zamani ilikuwa ni lazima. Bwana asifiwe sana. Katika maabudu ya watu wa zamani, madhabahu yao hayangekamilika bila kukuwa na pombe katika yale madhabahu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. So unapata ya kwamba kile ambacho kilisumbua baba, unaona wewe umeokoka, na wewe umeokoka baada ya kukunywa pombe yako yote, ukaona utakufa, ukaokoka. Wengine wanawake na wengine wanaume, I'm telling you, wamekunywa pombe properly. Wakati umeokoka na wewe umekataa kudedicate ile family, sasa watoto wako ile roho inawakumbusha, ile roho inaanza kuwafuata, na baadaye unaona the same tabia ambayo si mzuri ya wazazi wako inaingia kwa wajukuu. Mungu atusaidie. Nasema Mungu atusaidie. Sema Mungu anisaidie na nyumba yangu ipate kutetewa na Mungu. So break altars that were erected to serve other gods and the covenants that were entered to bind your life. That is why nataka siku ya leo, nataka niamini Mungu. Mungu anisaidie ni kuanoint ulimi wako in the name of Jesus. Just to commission your tongue. Praise the Lord. I want to commission your tongue. Ili ulimi wako ambapo wakati ambapo utakuwa unaomba, unaomba from a point of authority. Bwana asifiwe sana. So wakati ambapo hujaelewa hiyo, utaanza kusema na hii watoto si nimewalelea kwa nyumba ya Mungu, na hii watoto si nimeokoka, na watoto wangu nimewaleta katika nyumba ya Bwana. The same thing, kile kiliwakula kinakula hao, kinasumbua hao.
Kinahangaisha hao, na unapata ya kwamba iko the same. Mungu atusaidie. Praise the Lord. Sema Yesu nisaidie. Mimi nakuombea hautaokoka na umaskini yao ikukalie. Hautaokoka na kila kinakulanga ndoa zao kikule ndoa yako. Nasema hautaokoka na kila kinakulanga watoto wa kazini yako kinakula watoto wako. Ninakuombea kutoka leo na kuanoint ulimi wako ya kwamba kuanzia leo utaomba na Mungu atakusikia. Sema Bwana, ninaomba unisaidie. Familia yangu itaokoka. Familia yangu itafunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Nehemiah chapter 13 verses 2.
Kwa sababu hawakuwalaki wana wa Israeli kwa chakula na maji, bali walimwajiri Balaamu juu yao ili awalaani.
Waliajiri mganga ili apate kuwalaani,
Lakini Mungu aligeuza ile laana kuwa baraka.
lakini Mungu aligeuza ile laana akaifanya kuwa baraka. Unaweza ukaangalia generational curses zile ambazo ziko kule nyumbani kwenu na ukapata kuweza kuzisambaratisha, ukazivunja, na baada ya kuzivunja ukarudi tena ukazungumza baraka. Sema, I disconnect myself and my family from every covenant and generational altars that were erected to serve the gods of my people. In the name of Jesus,